Tumefika Singida, lengo kubwa ni kukusanya filamu ambazo zitashiriki kwenye tuzo za filamu kwa msimu huu wa mwaka 2023. Na wasanii wawe rasmi, wajirasimishe. Wajitahidi kwa kila namna wawe rasmi, kwa maana ya kupata kitambulisho cha bodi ya filamu ambacho kinamtambua yeye kama msanii na sanaa anayoifanya, ili wasaidie kuwa na access ya vitu vingi kwenye wizara yetu na kwenye nchi kwa ujumla. Kazi ambayo haina kibali haipati kipaumbele. Kwa hiyo wajitahidi kupata vibali vya bodi ya filamu kwenye kazi zao na kujirasimisha. Azam TV imefanya mapinduzi makubwa, nyie ni mashahidi na sisi ni mashahidi, hata wasanii wenyewe wanakubali, kwa maana wamekuwa wanunuzi wakubwa wa hizi maudhui za kazi za filamu. Kwa hiyo imefanya kwamba watayarishaji wengi wa filamu waingie kufanya kazi kwa sababu wanajua wana sehemu ya kuzipeleka.
Kushiriki tuzo, tayari wewe ni mshindi.
Napenda kuishukuru serikali yetu kupitia bodi yake ya filamu imetambua umuhimu wa filamu kuwa biashara. Kiukweli kwetu hasa hasa wasanii waigizaji huwa ni sehemu ya tunzo.
Asante sana juu ya bodi ya filamu kwa kutukumbuka Singida, pia kwa kutupa semina hii fupi kutokana na ukaguzi wa filamu.
Mimi naamini kwamba tutafanya vizuri. Tumewasilisha na ambacho tunawaachia wao ni kwenda kuziangalia, kuzikagua na kuweka kwenye vinyang'anyiro. Tupeleka kazi moja na imani itashinda na itafanya vizuri.
Tumepata elimu nzuri sana.